Na mtazamaji, tukiachana na uchaguzi wa Marekani ni kwamba wanafunzi wawili wa shule ya upili ya Ruiru wamenaswa na simu za rununu wakiwa kwenye chumba cha mtihani huku mtihani wa KCSE ukiendelea. Afisa mkuu wa uchunguzi wa Ruiru Jeremiah Ndumbai aripoti kwamba walipokuwa wakifuatilia mitihani katika kaunti hiyo ndogo, walipata habari kuhusu mwanafunzi wa shule ya upili ya Membley aliyepatikana akitumia simu kinyume na kanuni za KNEC. Ugunduzi huu ulisababisha upekuzi ambao ulifichua mwanafunzi mwingine ambaye pia alikuwa na simu darasani na kupelekea vifaa vyote viwili kuchukuliwa, huku wanafunzi wakiruhusiwa kuendelea na mitihani yao.
Exam rules were breached, and one of the students was caught with the mobile phone, which is prohibited before the exam started. So this one led us to do a thorough search for all the candidates, and then that is when we recovered the second phone. But let me be very clear, the exam has not leaked. The student also did not access the content of the phone, which is we are now analyzing. But we are saying it is a breach which we are investigating. Oh. That's carrying electronic devices into the examination room.
Hiyo maneno yote tunachunguza. DCI ndio ana handle the issue. Centers zingine wanaendelea vizuri bila shida yote.
Huku hayo yakijiri, mtazamaji, afisa mkuu